Mimi niko na Bigi wa Azam FC bwana, miongoni mwa pakti ambazo ulizikuwa una hamu kweli kweli ya kuzimaliza, ndugu yangu, haijataka kukamilika pakti.
Pakti bwana haijakamilika na sababu kubwa ni kwamba mshangazi umeshikwa bega. Mshangazi umeshikwa bega, hatujakuta kitu ndugu yangu. Sure, hamna haja ya kuleta kona kona. Umeshikwa bega, hatujakuta kitu.
Nani kaushika bega?
Sasa sijajua ni nani ameushika mshangazi bega. Tunapata tabu sana kwa kweli, binafsi roho imeniuma sana. Tulikuwa tunategemea kwamba tutakuta, lakini ndio hivyo, mshangazi umeshikwa bega, hatujakuta kitu chochote.
Kumbe kuna namna mmehuzunika.
Sio kuna namna, kiukweli tumehuzunika kwa asilimia kubwa, kwa sababu lengo lilikuwa tuweze kumalizia pakti. Sawa, na ndio maana tumefanya kazi ya ziada. Tumeenda Singida, tumenunua kilainishi, tukiwa tunajua kwamba mafuta, tukiwa tunajua kwamba yani safari hii mambo yanakuwa bulbul. Tumefika ndani. Mshangazi hamna kitu. Oya vipi? Bana, ugomvi ulikuwa mkubwa. Ugomvi ulikuwa mkubwa sana, balaa lilikuwa zito, lakini ndio hivyo, hatujanufaika kwa sababu mshangazi umeshikwa bega, hatujakuta kitu.
Mara ya mwisho nilikwambia usajili ambao wameufanya Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili, mimi niliwapa nafasi kubwa kabisa kutokana na usajili ambao wameufanya. Pasina shaka nyie wenyewe mmejionea.
Kwani kuna mchezaji gani wa maana ambaye amefanya vitu vikubwa pale kumzidi Faisal?
Libasege, Libasege, Anicet Eura,
Libase? Libase Gay unaomsema? Nisikize, nisikilize nikwambie. Hao wote unaowataja hao. Anicet Yaula ametoka kupigwa tobo na Fei mule ndani, kila mtu ameona. Faisal amepiga dadana 16 katikati ya dimba. Huku ana Aula, huku ana Libase Gay, na mbele kuna mtu mwingine alikuwa pale mbele, sijui ni Shomari au ulikuwa nani. Na Fei anapiga danadana. Anapiga nini? Zaidi ya 10 anatembea na mpira. Unawatajaje wachezaji unawataja? Ndugu yangu, anapokuwepo Faisal hakuna kiungo yoyote kwenye nchi anapaswa kutokuongelewa. Anapokuwepo Fei hamna kiungo unapaswa kumzungumzia. Anapokuwepo Nado usimtaje winga mwingine yoyote. Nado alikuwepo leo, unamtajaje Libasegeye? Mchezaji anavaa utunda. Unamtajaje mchezaji kama huyu?
fundi yule, jirani wote wanamuogopa.
Ufundi wake. Majirani zako wana fullback gani? Wewe jirani zako wewe unajua majirani zako wote wa fullback zake unawajua. Wote miaka kuanzia 45 50 age go. Hapo kuna mtu amekutana na mtoto mdogo kuitwa Pascal Msindo. Hujaona shughuli iliyotokea pale?
Fanya nini wanasema?
Amefanya nini? Kwani amekimbia mara ngapi mchezaji? Sasa amekimbia mara moja tu. Amekimbia mara moja tu Msindo ndo akaja kupata kadi ya njano. Ile ile tu, moja tu kwenye kidole kati 90. Hasa utataja kitu gani? Ndugu yangu, unapoizungumzia Azam Football Club, unazungumzia timu ambayo imekamilika, iko full package. Umeelewa sijui? Na ndio maana kwa mara ya kwanza leo nimetoka toka nimeanza kuota kichwa na kushabikia Azam FC. Kwa mara ya kwanza leo Faisali, mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli kwa viungo, au sio bwana? Mchezaji ambaye anaongoza kwa assist, anatolewa ndani ya dakika 90. Nenda kakae pale aje acheze mtu kuta Jean Jacques Kamanga Ngita. Wewe umewahi kuona vitu kama hivyo? Wewe umewahi kuona ni lini mara ya mwisho wewe umewahi kuona Azam inacheza Faisali hayupo? Ukiona hivyo anaumwa, sio akiwa mzima. Sijui umeelewa sijui. Lakini leo Faisal amefanyaje? Amekaa nje. Maana yake nini? Ni kwamba tumeangalia kwamba timu yao ni na uwezo wa kawaida. Tunaweza kucheza nayo pasi na nani? Pasi na Fei. Dakika 15, dakika 20 tunazima nao. Na si ndio umeona? Wamefanya kitu gani? Wamefanya shambulizi gani la hatari? Mchezaji wao yule kutoka Afrika Kusini ametapika baga pale. Ametapika baga za Sauzi pale Maepo nani?
Maema.
Maema nani wewe bwana?
Au ushaendelea?
Wana beki wao wanamsema beki bora.
Ndio beki bora muda wote, ushaendelea.
Ametapika Maepo pale. Watu wameenda kusafisha muda si mrefu pale. Maepo ametapika. Pigwa kwaju moja la Idi Selemani Nado. Amekaa chini. Dakika 30 anatibiwa. Dakika 30 madaktari wanaulizana tumpeleke nani Temeke hospitali tuendelee kumtibia hapa hapa. Hamujaona? Asiona nani mseme? Hamujaona? Hajalala pale chini dakika 30. Hajatapika Maepo pale. Famasiala nini? Ametapika. Piga kwaju moja baba. Bwana, ile inaitwa missile. Lile sio shoot, ile nini? Missile. Vinu kutoka Irani vile. Hapa amekaa chini.
Bora kufungwa, bora kusuluhu.
Bora kuchukua pointi 4. Tumechukua pointi 4 kwa Simba, maisha yanaendelea. Yeye ana pointi 1.
Mimi nimeuliza bora kufungwa au bora kusuluhu? Sijakuzungumza.
Bora kuchukua pointi 4 kwa Simba Sports. Sijui umeelewa?
Wewe hujanijibu swali. Bora kufungwa au bora kusuluhu?
Swali gani? Mechi gani unaizungumzia
Mimi si nimeuliza swali Bigi.
Mpira, mchezo wa mpira wa miguu una matokeo matatu.
Bora kufungwa, bora kusuluhu.
Bora kushinda.
Bora
Kushinda.
katika michezo yenu yote ambayo mmecheza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mpaka leo hii hamjaruhusu kufungwa mchezo wowote ule.
Ndio. Sahihi kabisa. Yaani kwa lugha nyepesi unasema tuna clean sheet.
Pengine labda
Yani achilia mbali ya unbeaten sawa, lakini unasema tuna clean sheet. Yaani hatujafungwa katika timu ambazo hazijafungwa duniani mpaka sasa kwenye ligi yao unaiweka na Azam FC pale, lakini ndio miongoni mwa timu ambayo imeruhusu magoli machache zaidi. Yeah.
Lakini Bigi, ukiangalia kuanzia dakika 60 inaonekana Simba kuwalazimisha sana mashambulizi kwa upande wenu, mkawa mnaelemewa sana. Je, unafikiri ubora wa Simba uliamuru kuwa hivyo kwa kusema kweli?
Kwa hiyo wao walianza kucheza mpira kuanzia dakika 60, kwanza dakika ya kwanza mpaka kufika 60 amecheza nani?
Wanatoka nje wanalalamika muamuzi alikuwa upande wenu, Young Africans leo alikuwa nyuma yenu.
Mwamuzi gani? Mwamuzi gani? Mwamuzi gani? Mwamuzi gani?
Ala vipi?
Amekosea nini?
Penalti wanalalamika tatu
Penati gani? Haijawekwa hiyo, sio penati. Ndugu yangu, ukizungumza penati inawekwa pale. Sijui umeelewa?
penalti zote tatu.
Haikuwa tatu.
Mwalimu hajaona.
Sasa tatu.
Ndio wanachokizungumza huko.
Mechi gani hii ya leo? Au anazungumza mechi gani?
Arajiga hajaona zote tatu.
Hajaona leo penati hapo.
Ndio unaulizwa Arajiga hajaona zote tatu.
Ukiona haijawekwa, nisikilize.
Hebu elewa vizuri. Elewa vizuri.
Narudia.
Arajiga hajaona zote tatu.
Nisikilize na kujibu sasa. Ukiona haijawekwa, haikuwa penati. Sawa?
Au nyuma yenu leo mlikuwa mna mtu?
Kama ingekuwa penati ingewekwa. Lakini kwa kuwa haijawekwa sio penati ndugu yangu.
Leo mlikuwa mna mtu nini nyuma?
Nani?
Leo.
Mtu gani? Huyo mtu unataka kumsema wewe ndio mtu ambaye ameandika barua kwenda bodi ya ligi, hataki kucheza na Azam kwenye ligi hii. Au hujui hilo?
Nani tena?
He?
Nani tena?
Yaani ina maana mimi nawapeni habari mpya. Iliitishwa place. Nisikilize. Iliitishwa place. Na tena wewe miongoni mwa watu ambao walikuwa wanauza maswali pamoja. Imeitishwa.
Makubwa jana asubuhi muda wote akiamua jambo lao makubwa.
Nisikilize. No, nisikilize. Nisikilize basi. Hasi ndo nisikilize.
Sawa zetu.
Sawa? Imeitishwa place. Limeulizwa swali na nyinyi wote mlisaidia kuwapa watu simu. Kumpa simu msemaji wao, aliuliza swali. Kwa nini kila inapofika mwezi wa tatu tunacheza na Azam FC? Aliuliza kuuliza.
Aliuliza.
Na akasemaje? Kwa nini? Maana yake nini? Hii inamuuma kucheza na Azam FC kila ikifika mwezi wa tatu. Matamanio yake nini? Mtu ambaye anakuuliza kwa nini nacheza na Azam kila mwezi wa tatu, maana yake anataka kitu gani? Hataki kucheza na Azam FC huyo. Wamepeleka barua bodi ya ligi. Wamepishana tu wenzao. Wamepeleka barua Damalo, wao wamepeleka barua Azam. Umeelewa sijui? Hao wamepeleka barua Msukuma, hao wengine wamepeleka barua Azam FC. Hatutaki kucheza na Azam kila mwezi wa tatu. Ratiba unapanga wewe. Wewe nani upange ratiba ligi kuu Tanzania bara? Au kwa sababu uliweza kugari kusema uchezi mechi ndio unataka upange kila kitu? Ndugu yangu, unapozungumzia Azam FC unazungumzia dubwasha moja kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania. Lakini kwa mtindo wa kunyooka, mtindo ambao una ukweli na haki. Lakini ukileta kona kona tu.
Leo ametoa mapovu Arajiga kweli tatu.
Nani?
Kaficha.
Tatu gani unasema wewe? Tatu malogo au tatu gani unazungumzia wewe?
Ile ya Fortes Mandoza ile alienda kuchezea pale.
Amemchezea nani? Ndugu yangu, ukitaka mpira ambao watu ukitaka mpira ambao watu wagusani, kuna bao, mchezo wa bao, draft au sio bana, pool table, hamna mtu atakugusa. Sasa wewe una Libasse ameenda kumgusa nani? Unamsema wewe?
Libasi pale na Fortes Mandoza kama
Amefanya Mendoza.
Libasi.
Hebu ulivyomwangalia Mendoza ana kilo ngapi? Haya, ukija kumwangalia na mchezaji wenu huyu, Libasse unamsema na kilo ngapi? Ndugu yangu, mchezaji anavaa shanga hapo penalti nchi hii. Mchezaji yoyote mwenye utunda hawezi kupewa penalti kwenye nchi ya Tanzania.
Kwa mwanangu pakti haijamalizika.
Pakti haijamalizika, nimekuambia mshangazi umeshikwa bega na hatujakuta kitu. Mshangazi umeshikwa bega hatujakuta kitu.
Lakini wamekupeleka moto bwana.
Ndio maana hatujaweka. Light tungekuwa tumekuta, ungekuwa hujashikwa bega, pakti ilikuwa inaisha.
Lakini wamekupeleka moto.
Ile ilivyokuwa na drug.
Umeona maneno haya? Ndio shida hiyo. Nani kaushika mshangazi bega? Nani ameushika bega mshangazi? Kwa nini hatujaikuta?
Kuna mtu kaila.